Naomba unipangie familia inayobarikiwa. Karibu.
Karibuni wale ambao wanabariki watoto. Naomba majina.
Yeye ndiye Mungu aliye hai, atenda ishara na maajabu.
Gabriela Evans Riwa. Karibu huko mbele. Ethan Musa Liza.
Rudia rudia majina wasikie. Naomba usikilize jina la mtoto wako.
Gabriela Evans Riwa, Ethan Musa Liza, Angel Amos Akio,
Njoo mbele moja kwa moja.
Abisai Amos Akio, Karen David Kimaro, Karen David Kimaro,
Niliyeteswa na shetani
Ariel Frederick Efafra, Giovanna Agustino Mbwilo, Esther Isaiah Charles, Esther Isaiah Charles, Jaidan Deogratius Herman, Peter John Mushi, Patrick John Mushi, Elisha Erasto Masawe, Prince Alex Mdoe, Prince Alex Mdoe, Ethan Samuel Mole, Esther Samuel Madege,
Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyo
Tariki Ernest Mole, Tariki Ernest Mole,
waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Jordan Stanley Mchomvu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo
Anna Martin Jeremia,
waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Shirvani Celestine Filipo,
Unabii haukuletwa popote
Shravani Celestine Filipo.
bali wanadamu walinena ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Watoto wanaobarikiwa jumla ni 19, mheshimiwa.
19.
Ndio.
Sasa kama wazazi wao wapo, kama baba na mama yupo, lazima asimame na mtoto wake. Lakini naomba tusikilize mafundisho kwa dakika 3. Yaani usikilize mafundisho kwamba kwa nini mtoto anabarikiwa. Mtoto mdogo habatizwi. Habatizwi mtoto mdogo kwa sababu mtu anayebatizwa ni mtu mkubwa ambaye ameamini. Mtoto mdogo ukimbatiza ni kosa, anawekwa wakfu. Hata Yesu Kristo alituelekeza katika Marko. Katika Biblia yangu inasema Marko 10 kuanzia mstari wa 13, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ufalme wa Mungu ni ya kwao, kwa sababu mtoto mdogo hana dhambi. Na ndio maana hatubatizi mtoto mdogo, tunabariki kwa sababu hana dhambi yoyote. Kwanza Mungu akasema ufalme wa Mungu ni wa kwao. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini nakufundisha? Ili ujue kwenye cheti imeandikwa hilo somo, uirudie tena kwamba kwa nini abatizwe. Bwana asifiwe sana. 15. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. 16, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa nini akawabariki? Anawabariki adui asiwapate. Anawabariki watoto wakue katika hekima ya kimungu. Anawabariki watoto ili wakue katika ile ufahamu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Watoto wabatizwi, na usikaririshwe kwamba unabatiza mtoto. Hakuna somo la kubatiza mtoto, lakini kuna somo la kubariki mtoto. Bwana asifiwe sana. Anayebatizwa ni mtu mkubwa kama mimi hapa. Mimi nimebatizwa nikiwa nabii kabisa, kwa sababu nilikuwa nikisoma Biblia inaonyesha mtoto mdogo amebatizwa wapi? Hamna somo la kubatiza mtoto mdogo. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa naomba kama kuna maswali kwa watu watatu tu kuniuliza mimi kwa ajili ya kubariki watoto. Yupo? Unanyosha mkono, utakupa maiki hapo ulipo. Jamani, watu wote 19. Kama kuna swali, tunaruhusu kinabii kuulizwa maswali, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema, wewe umelazimishwa kwenda kubariki mtoto. Hapana, tuna neno special kwa ajili ya familia yako. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe, Mungu awainue tena. Tutaanza na safu ya mbele, wakitoka wataingia wengine, wajipange mistari hapa. Na ukiona nimemgusa, nimemwekea mtoto wako mikono, nikambariki kwa jina lake, nikamtia mafuta kidogo, nataka akue katika mafuta ya kinabii, ili hata kama we babu umeniacha, mtoto najua atanitafuta. Pigie Yesu makofi. Najua wewe ukiniacha mtoto wangu atafanyaje? Atanitafuta. Sasa tuwapange katika njia nzuri.
Atenda ishara na maajabu mbinguni na dunia.
Kwa hiyo sogeni mbele. Sogea mbele kidogo. Ukiwa baba na mama yuko na mtoto wake wasimame.
Na shetani
Yes. Simama na wengine tena. Ikiwa baba yupo na mtoto na mama wasimame pamoja. Kama uko mwenyewe na mtoto sawa.
iliyeteswa na
Sogeni. Ninyi mnalia leo, mmekuja kwenye mikono ya nabii. Mko mikono ni salama kabisa. Sasa hii nafasi nyingine zibaki. Kuna mtu anaweza kuja hapa. Hata hapo kuna nafasi moja. Sawa. Chupa yangu ya mafuta iko wapi?
Elisha Erasto Masawe.
Elisha Erasto Masawe, na kuweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Jina lako ukakue katika hekima, ukakue katika maarifa. Hakuna ufalme yoyote atakayekuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyojivika.
Esther Samuel Magego.
Waamini manabii
Esther Samuel Magego, ninakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uinuliwe, Mungu akuinue katika hekima. Utaendelea kukua katika hekima na umfahamu Yesu Kristo zaidi na zaidi. Amen.
Roho Mtakatifu. Unabii haukuletwa
Tariki Ernest Mollel.
Tariki Ernest Mollel, utakuwa katika heshima ya kimungu. Nguvu ya Mungu ikakae juu ya maisha yako, neema ya Bwana ikakulinde. Hakuna nguvu yoyote ya mizimu wala mapepo itakayokuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu abariki.
Simama pale na watoto. Wale waliobarikiwa wasimame tena kule. Huyu nani?
Patrick John.
Patrick.
Patrick John.
Patrick John, naachilia moto na maarifa juu ya maisha yako. Ninakubariki kwa neno la Marko 10:16. Naweka mikono yako, mikono ya Yesu Kristo juu ya maisha yako.
Wa kabila zote na watu wa mataifa
Peter John, na kuwekea wakfu, naweka ulinzi juu ya maisha yako. Wala sasa hautakaa tena kugua wala matatizo ya aina yoyote. Utaendelea kukua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ethan Muselai. Ethan Muselai.
Isan, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naendelea kuweka mkono juu ya maisha yako kama Yesu Kristo alivyosema, akawabarikia, akawatunza katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu ni wenu.
Ethan Samuel Mole. Ethan Samuel Mole.
Isan Samuel Molen, na kuwekea mkono, naweka ulinzi juu ya maisha yako. Nguvu ya Mungu ikulinde kama Yesu Kristo alivyowakumbatia watoto na akawabarikia katika Marko 10:16.
Shavan Celestine.
Shavan Celestine. Shavan Celestine, na kuwekea wakfu kuanzia sasa. Hakuna ufalme wowote unayekuweza, hakuna nguvu yoyote inayokuweza, kama Yesu Kristo alivyowabariki katika Marko 10:16. So nikimwekea mtoto mafuta unaenda kukomba yote unajiwekea wewe. Sasa kuna kitu nimeona hapo sasa. Unajiwekea wewe mwenyewe. Wacha na wao leo wapate. Mafuta ya gharama hiyo. Oh. Wazee wa kanisa msimame imara kabisa huko. Huyu anabarikiwa. Sawa. Sawa. Anaitwa
Giovanna Agustino Severin.
Yohana. Giovanna Agustino. Ninakuwekea ulinzi kama Yesu Kristo alivyosema katika Marko 10:16, akawakumbatia na akawabariki. Hakuna ufalme wote utakayekuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ariel Frederick.
Allen, naweka wakfu katika maisha yako kama Yesu alipotuagiza mitume na manabii kuwabariki na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Gabriela Evans Jr.
Gabriela Evans, na kuwekea ulinzi kama Yesu Kristo aliposema katika Marko 10:16, akawabariki na akawatunza na akawawekea ulinzi juu ya maisha yao.
Jordan Stanley Joe.
Jordan Stanley, na kuwekea wakfu kuanzia sasa. Hakuna ufalme utakayekuweza, hakuna mizimu itakayekuweza, kama Yesu alipotuagiza mitume na manabii katika Marko 10:16, akawabariki na akaweka wakfu juu ya maisha yenu. Amen.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, atenda ishara na maajabu mbinguni na duniani.
Msiende kutoa hiyo mafuta.
Hata mimi niliyeteswa na shetani, kanifungua vifungo vyote.
Sasa sio ya kwako leo. Utakuwa muombaji sana wewe. Yaani wewe utakuwa hatari.
Niliyeteswa na shetani,
Angalia isikie kwenye jicho itamwasha.
vyote, na sasa ni huru.
Eh?
Sawa, tutawaruhusu. Sawa. Yeyote mwenye neno la shukrani ana sadaka yake kwa ajili ya mtoto wake hazuiliwi. Tuko hapa kwa ajili yenu. Sawa. Hao wanabarikiwa. Wana vyeti. Jordan, msiogope kuongea. Jordan, na kuwekea ulinzi kama Yesu aliposema tuwabariki katika Marko 10:16, akawabariki watoto, sababu ufalme wa Mungu ni watoto, ufalme wa Mungu ni wa kwao. Amen. Esther, naweka ulinzi juu ya maisha yako kama katika kitabu cha Marko 10:16 Yesu akachukizwa alivyokemea watoto, akasema waacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu, ufalme wa mbingu ni ya kwao. Asante Roho Mtakatifu. Naweka wakfu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo, na kutenga na kila aina ya mizimu. Sawa?
Eti ya utawala wake akaweka amri hii ya kwamba watu wa kabila zote na watu wa mataifa yote
Utakuwa mwombaji hodari.
mbele za Mungu wa Danieli. Danieli kwa sasa hayupo, yupo Nabii Ernest. Mungu kamuinua awe nabii wa mataifa.
Ana Martin, na kubariki, naweka wakfu katika maisha yako kama Yesu alipotuagiza mitume katika Marko 10:16, akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Prince Alex.
Prince, naweka ulinzi juu ya maisha yako. Utakuwa moto katika nyumba hiyo. Utakuwa moto katika nyumba hiyo. Utakuwa moto katika nyumba hiyo. Sasa sijafanya hata tendo bado. Basi, chukua mafuta yote. Chukua yote. Nyamaza. Lete na mama. Nguvu ya giza iliyokuwa kwenye kitanda yako kuanzia sasa imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Utasikiliza cheti ya mtoto wako, alafu utakuja hapo utachukua, utasimama tena niwabariki watoto kwa mara moja, niwaekee ulinzi muende. Sawa? Nani mwenye neno la shukrani kabla? Karibu. Njoni. Njoo na mpenzi wako. Wape mic.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana. Natumaini mnatukumbuka. Tulifunga ndoa hapa, tukaomba Mungu atusaidie mtoto, na tunamshukuru Mungu sana katupatia mtoto, na nashukuru sana kwa baba nabii ambaye alikuwa anatuombea pia. Tunamshukuru pia mama yetu hapa, yeye pia alikuwa anatuombea, japokuwa ndo mama yangu ndo huyu. Tuna neno la shukrani, Zaburi 111 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Zaburi 111 mstari wa kwanza hadi wa 4. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo neno, na zaidi kabisa ni huo mstari wa 4 Amefanya kumbusho kwetu kwa sababu ametupatia mtoto na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Baba, tunakushukuru. Tuna
Mungu abariki.
zawadi hii hapa kwa sababu ya mtoto
Asante.
na sadaka yetu. Sadaka yetu hii hapa Baba, tunaomba
Daktari, njoo pokee zawadi. Sawa. Mungu abariki sana.
vile litapotumika liendelee kuwa madhabahu njema, madhabahu na sisi pia tukamtumikie Mungu vizuri.
Mungu abariki sana. Mmefanya jambo nzuri, kwa sababu pale unapokuwa umefanikiwa alafu ukakumbuka ni kitu kizuri sana. Yesu aliwaombea 10, akaja mtu mmoja. Sasa nyinyi mmekuja wawili. Yesu amefanya kitu juu ya maisha. Na najua hamtapungukiwa. Na mimi nawatamkia hamtapungukiwa. Hamtapungukiwa katika jina la Yesu. Neema na baraka ikakae juu ya nyumba yenu. Muendelee kukumbukwa kama mnavyokumbuka madhabahu. Mnavyokumbuka madhabahu ndivyo watu watakavyowakumbuka, ndivyo watu watakavyowathamini. Mungu atie nguvu. Tawakabidhi vyeti ya watoto. Amen. Shikeni mkono. Shikeni mkono wangu. Nendeni mkapokee. Naachilia na mafuta kupokea. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia mafanikio. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Wale wenye sadaka watoto hamjazuiliwa kuja mbele. Beba mtoto. Leta mkono wake. Watu wenye Mungu ndio wale watu ambao wanajua kurudi kwa Mungu. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki. Hata watoto wenu Mungu awainue. Kama mna sadaka watoto njoni mweke, alafu tunaendelea kusoma vyeti. Sogeni, mweke sadaka yenu ya watoto wenu. Kwa sababu unavyomtolea mtoto sadaka kuna kitu kinatokea. Weka sadaka mtoto wako. Weka, weka miguuni kwangu. Kwanza unagusa na kiatu yangu kabisa ili mtoto afanane na mimi, aende akahubiri baadaye. Sawa? Akafanyaje? Wangapi wanataka watoto wao hubiri kama mimi? Si mko wengi hapo. Amen. Sasa tutafanya zoezi moja tu la vyeti sasa. Tukimaliza vyeti nitakuja niweke ulinzi ukuta wa moto alafu muende. Soma, karibu mwanangu.
Elisha Erasto Masawe.
Elisha Erasto Masawe. Msiondoke hapo eti jamani. Elisha
Prince Alex Mdoe.
Chris Alex Mdoe. Chris
Ethan Samuel Molel. Ethan au Ethan.
Ivan.
Esther Samuel Madege. Tariki Ernest Molel.
Tariki.
Jordan Stanley Mchomvu. Anna Martin Jeremia. Anna Martin Jeremia.
Wewe ni nani? Jordan. Haya.
Anna Martin Jeremia.
Anna Martin.
Yeah.
Ethan Musa Liza. Giovanna Agustino Mbwilo. Esther Isaya Charles.
Yohana. Mungu awabariki sana.
Esther Isaya Charles. Jaden Deogratius Herman. Patrick John Moshi. Peter John Moshi. Karen David Kimaro. Ariel Frederick F.
Efafra, Abisai Amos Akio, Angel Amos Akio, Gabriela Evans Riwa.
Uhakikishe unapombariki mtoto wako una cheti cha mtoto wako. Serikalini ikihitajika una uwezo kupeleka, kwa sababu hiyo cheti inafanya kazi mpaka serikalini. Usifikiri inaishia kwako tu. Utaambiwa leta cheti cha ubarikio cha mtoto, hauna. Utakuja kukimbia kuja kudai cheti moja huku, saa ngapi utatukuta? Hakikisha wale ambao wana vyeti wamepata vyeti vya watoto wao. Sogeni. Sogeni. Hamjawapa maziwa watoto ni? Kwa nini huyu analia? Baba, naweka ulinzi juu ya familia hii. Ikawa ni familia bora katika maisha yao. Ikawa familia bora kwa sababu Yesu Kristo ukiwa ndani ya hii familia, ninajua familia itakuwa bora. Ninajua familia itainuliwa sana. Ninajua ulinzi itakuwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na uhakikishe cheti chako umeweka lamination mwenyewe ili isiharibike. Hiyo ni kitu ambacho kitakiwa serikalini, peleka. Haya.